Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri alitolea ufafanuzi hoja hii na hoja nyingine za mchango wa Mheshimiwa Mpina kwa kirefu, na wakati akimaliza alisema na nukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tujadili mambo mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine. Kwenye uchumi, this is my profession. Tunajadilije hivi vitu ambavyo vipo clear? Waheshimiwa wabunge, kauli hii ndiyo iliyozua mtafaruku miongoni mwa waheshimiwa wabunge na kuona kuwa wametukanwa. Ndio maana katika mchango wa Mheshimiwa Katani ambao nimesha unukuu hapo juu, akawa ametumia hayo maneno kwamba umetutukana wabunge sana. Lakini pia baadhi ya wabunge katika michango yao wameonyesha kuguswa na kauli hii kwa mtazamo hasi. Hivyo wamekuwa wakirejea katika michango yao hapa bungeni kama ishara ya kutoridhishwa na kauli hiyo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliomba kuhusu utaratibu akisema kwamba jambo hilo ni la uongo. Sasa baada ya kuzipitia taarifa rasmi za Bunge kama nilivyonukuu hapo juu, ni dhahiri kwamba maneno hayo Mheshimiwa Mwigulu aliyasema. Waheshimiwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.